Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Mfangano, natoka Homa Bay County, pale Gladys Wanga natoka. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wakati aliingia kuongoza alikuwa anafanya kazi mzuri sana, lakini sijui shetani gani yenye muingililia huyu mama. Huyu mama tuliletea kitu kingine inaitwa sijui Mokwa, akaifanya kitu kama 1 month 2 months hivi, saa ile unga ni PR, hakuna hiyo unga. Huyu mama alienda akafungua sijui nini ya feri, hakuna, anafungua vitu zenye hakuna. Unajua, acha naambianga watu kila siku, unajua ukitembea na mwizi utakuwa mwizi, ukitembea na mtu akuvuta bangi utakuwa mvutaji bangi. Wile nani alianza kutembea na nani na William Samuel Ruto hapa, yeye pia ameanza kuwa mama nimetenga. Ule ni Mr nimetenga, ule naye anaitwa Mrs nimetenga. Sasa sisi kama watu wa Homa Bay tulikuwa tunafikiria Nyawang'aya anaweza tufanyia kazi, lakini tumepata huyo mama ndio takataka. Tujaiona mwanamke kama ule. Huyu mama ameenda kushikana na kina James Orengo. Kazi yenye anafanya mzuri ni kwenda kudansi President Odongo Swag. Siku hizi anaenda aja usiku na mchana. Yeye hakuna kitu anafanyiwa na Homa Bay. Mimi nataka niambie wana Homa Bay. Unajua Raila ndo alituletea huyu mama. Huyu mama hata hakupita. Huyu mama aliibiwa na Raila Amolo Odinga. Na mimi siogopi kusema. Raila Odinga ndo anatuleteanga kama Masangwenya. Hata Raila yeye akishaona amepatiwa pesa anatuletea watu wenye hawezi kazi. Hata sisi tukiongea anakuja kututishia tusiite jina yake. Mimi nawaambianga kila siku, mkitaka nisiwaambie ukweli, mkuje mniue. Na mimi mwezi niua, mjui pale nimetoka. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, Gladys Wanga ni wakati yake, yeye Ruto amemuoa. Unajua Gladys Wanga amepatiwa kazi na William Samuel Ruto. Gladys Wanga akachukua bibi bwanake pia amepatiwa kazi. Sasa unapata Gladys Wanga bwanake amepatiwa kazi, kumbe bwanake naye amenyamaza hapa na juu kitu inaendelea hapa. Sasa hii Gladys Wanga anakuwa kama Recho. Pale Ruto anakanyaga na anakanyaga. Wewe unafikiria yeye first lady wa Recho, wa nani wa Ruto? Mimi nataka niambie Gladys Wanga, sisi tumechoka na wewe kama mtoto mwenye mama yake alikuja na yeye. Unajua unaweza lea mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye. Akifika 20 years ushamsomesha, ndio babaka anatokelezea anasema nataka mtoto wake. Unajua ndio umeenda hasara. Sasa sisi tunataka kama Gladys Wanga kazi imemshinda tu, nani bado nani Kidero anaweza kuja simame bado tumpatie kura. Kwa sababu tukiangalia Kidero unajua kwa sababu apendwi, kwa sababu yeye abudu Raila. Unajua kama uabudu Raila wewe huwezi pendwa. Hiyo ndio kitu inafanyikanga Nyanza. Venye sisi tunapinga Raila saa hii, sisi tuwezi pendwa kwa sababu tunaabudu Mungu wa Jaluo. Na mimi nataka niambie Wajaluo, sasa hivi mnafaa mfungukwe kichwa. Si ati mnabebwa na mtu mmoja miaka nenda miaka rudi. Wewe ule mtu yeye anaenda kutengeneza vitu zako, wewe bado uko maskini. Wewe bado uko tu pale. Wewe Raila hata kiende yu, nini uta benefit nayo? Hakuna. Ile ni kazi yake na watoto wake na marafiki wake. Wewe hakuna kitu uta benefit nayo. Sisi tumechoka, sisi tumechoka viongozi tunaletewa wenye hawezi. Gladys Wanga wewe dance hiyo muziki yako, ukishamaliza 2027 unataka kusafirisha wewe Ruto akienda Sugoi, wewe pia unafuata nani mkiendanga naye Sugoi kama wewe ni bibi wa pili wa William Samuel Ruto. Sisi tulikuchagua ufanyie wana Homa Bay kazi. Tukuchagua ati sasa ka stadium kamoja hapa ndio umefungua hapa tunatupigia PR tunafanya kazi. Sisi hatukuli stadium. Nataka niulize wewe umefungua stadium. Kuna watu wengine hapa wenye wana kazi. Kuna watu ati Gladys Wanga wakati nilikuwa nataka kiti ya governor. Gladys Wanga alikuwa anatembea door to door akigawa watu unga. Saa hii unga gani anagawa? Saa hii UDA ni kama yeye ndiye ameingia UDA. Na yeye sasa ndio mkubwa wa UDA. Mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, wewe ndio ukae kwa William Samuel Ruto, lakini kitu kae ukijua 2027 imefika. Watu Raila kienda yeye yake. Wallahi watu wengi huko Nyanza watapita.